Imethibitika kuwa chanjo ni mkakati mwafaka katika kutokomeza magonjwa na kupunguza vifo vya watoto, hivyo kupunguza gharama kubwa ambazo familia zetu na taifa kwa ujumla ingetumia katika kutibu magonjwa yanayozuilika kwa chanjo. Ndugu waandishi wa habari, nachukua fursa hii kuwaomba wanahabari kuwahimiza wazazi, walezi na familia kuwapeleka watoto wanaostahili kupata chanjo katika kipindi cha kampeni hii maalum ya dhidi ya ugonjwa wa polio katika mikoa ambako kampeni hii itatekelezwa.
Naitwa Dr. Florian Tinuga, ni meneja mpango wa taifa wa chanjo. Ugonjwa wa polio ni ugonjwa ambao unaathiri mishipa, mfumo wa fahamu, na mtoto anapoathirika maana yake atapata ugonjwa huu kwa maana ya kuparalyze ama kuparalyze mguu au miguu yote miwili au mkono au mikono yote miwili au vyote. Na paralysis hii ni neno la kitaalamu lakini ina maana ya kupooza, na sisi tunasema mtoto huyu atakuwa amepooza kwa ghafla. Sasa mtoto anapokuwa na ugonjwa wa kupooza kutokana na polio, ni kupooza ambako hakuondoki, yaani kitaalamu tunaita irreversible paralysis, na hii ndio inayoweka msukumo wa kwa nini watoto wapate chanjo. Sasa zaidi tunachokisisitiza ni pamoja na kutoa chanjo hii wakati wa kampeni, lakini pia tunasisitiza watoto kupata chanjo kwenye ratiba zao za chanjo. Na ratiba za chanjo za polio ni kama ifuatavyo. Mtoto anapozaliwa anapata chanjo ya kwanza ya polio akiwa pale kituoni, sisi tunaita zero dose, yani polio zero. Lakini anapokuwa amefikisha umri wa wiki 6 anapata chanjo nyingine, sisi sasa ndo tunaita chanjo ya kwanza ya polio. Na anapokuwa amefikisha wiki 10 anapata chanjo ya pili ya polio. Anapofikisha wiki ya 14 anapata chanjo mbili za polio. Atapata ile ya matone ya tatu kama zile alizozipata kutoka ile alipozaliwa wiki 6 na wiki 10. Lakini pia tunamuongezea chanjo nyingine ya aina ya pili ya polio ya sindano. Chanjo sasa, tofauti ya chanjo ya polio ya sindano na ya matone ni hii. Chanjo ya matone inakinga polio dhidi ya kirusi aina ya kwanza na kirusi aina ya tatu. Lakini chanjo ya sindano inakinga polio dhidi ya virusi vyote vitatu, aina ya kwanza, aina ya pili na aina ya tatu. Na hii itakumbukwa pia kwamba kutoka mwaka 2016 Shirika la Afya Duniani liliweza dunia nzima liliweza kuondoa kwenye ule muunganiko wa chanjo ya polio ile chanjo dhidi ya kirusi cha aina ya pili, na hii ilipelekea kwa sababu kirusi hiki kilikuwa kimetokomezwa duniani.